Kutoka
Hadi
hadi Hiki ni kituo bora zaidi Kambi Twakita Kambi.
California. Kituo bora zaidi Swahili Kambi.
Karibu sana leo katika stesheni zetu za Jamii TV popote mahali wanapotufuatilia moja kwa moja maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram. Leo hii tuko katika kijiji cha Kambi Swahili na leo ni mengi sana tumeweza kukuandalia, usisonge mbali, lakini mgeni wetu wa leo tunakukaribisha sana, karibu ndani ya Jamii TV popote mahali ulipo. Lakini leo tunakukaribisha sana uweze kutuzungumzia tu moja kwa moja, maanake tumekualika kama mgeni wetu mkuu. Tumeona kuna mambo mengi sana ambayo mnaendeleza katika jamii, ndiposa leo hii kando na kuwa mzee wa nyumba kumi katika vijiji vyetu hivi tumeweza kuona mengi mazuri ambayo yamekuwa yakitendeka, lakini leo hii sasa tumeweza kukutembelea moja kwa moja tu, pengine utupe. Karibu sana.
Asante sana kwa kututembelea kwa kijiji yetu ya Kambi Swahili. Kwanza mimi ndiyo chairman ya Nkarikok Ngadakari Mashinani CBO. Tunakukaribisha.
Asante. Pengine tu leo hii CBO ambayo umeitaja jina hapo nyuma, pengine tuweze kutueleza kwa muktasari tu inafanya namna gani kazi katika jamii?
Hii CBO inahudumia community. Inakuwa tunachukua sehemu tatu kwa njia ambayo ni ya kupata habari. Njia ya pili ni kutengeneza mitandao ambayo inayoweza kushikanisha wazee ya vijiji pamoja na jamii. Alafu ya tatu ni wazee, kuunganisha wazee kwa pamoja ambayo ndio wasimamizi wa vijiji pamoja na nyumba kumi. Na kwa hiyo wazee hapo ndio mahali wanakutana wakiongelea matatizo ya jamii. Hapo ndio wanatoa uamuzi ambayo inaweza leta mabadiliko katika jamii kwa upande ya kiafya, kwa upande ya kibiashara, yani kuboresha maisha yao na mengineo ambayo community inaweza hitaji.
Pengine tu kidogo kwa upande maana nimeona kuna mahali ambapo nimesikia ukisema kuna sehemu ambayo inaleta kuna kitu ambacho nimeweza kusikia kama kuboresha maisha katika jamii. Je, kuna mambo gani ambayo mnahakikisha kwamba mnapoweza kuyafanya yanaweza kuleta manufaa mengi sana katika jamii? Ndio, kuna kilimo pale. Pengine utueleze tu kidogo kuhusu kilimo, namna gani mnavyoelekeza.
Wazee wanahusika mahali pengi. Wakati tunahitaji kitu kama kilimo, tuna njia ambayo tunaweza kuwapatanisha pamoja na wale ambao ni wahisani. Tunaweza kuhusisha vijana wetu, tunaweza kuhusisha kina mama kwa kile ambacho wanaweza kufanya kwa njia mzuri, hasa mambo ya kilimo ambayo ni ya kisasa, hata pia ufugaji wa mbuzi, ufugaji wa kuku na mengine mengi ambayo tukiwa pamoja na community, hisia zao tutaweza kusikia na tunaweza kuanzisha hizo projects ambao wanahitaji.
Projects. Pengine tu kwa hizi project ambazo mmekuwa mkizifanya awali, je, kunayo ambayo mmekuwa mkifanya ama kuna ile ambayo inayoendelea sasa hivi?
Kwa sasa hivi tumekuwa tunahusisha kikundi chetu kwa mambo ambayo ni ya kijamii ndani yetu. Sange, wakati mwingi tunapata misiba, tunahusisha, tunaungana pamoja, alafu tunasaidiana. Alafu pia hii project za kuku ya kienyeji, hapo tumekuwa tukijaribu sana wale walio na kuku ya kienyeji, ile ambao ako na kuku ya kienyeji wanaweza peana kwa wale ambayo hawana, na Kwa njia kama hiyo tunaona tunaweza tumekuwa tukiinuana.
Kando na kilimo pia kuna migogoro ambayo imekuwa tunajua ni kazi ya nyumba kumi katika baadhi ya vijiji. Je, hii migogoro imekuwa kama aina gani ambayo mmeweza kuwa mkisuluhisha nyinyi kama wazee wa vijiji hivi?
Migogoro ya manyumbani ni mingi. Mara nyingi unapata boma kwa jamii inaweza kuwa nakosana mke na mume wake, ama watoto wanakosana na wazazi wao kwa njia ambayo inaletwa na labda ulevi, kutumia mihadarati. Na kwa njia kama hiyo tunaweza tukiwa pamoja, tunaitana kama wazee na wale wa nyumba kumi. Inakuwa rahisi kwa sababu wale wa nyumba kumi wanafanya kazi mzuri. Mara nyingi wanaweza kutupatia habari mahali ambapo kuna shida, hata kwa vijana wenzao. Na tunapopata habari kama hiyo, tunasuluhisha. Mahali ambapo tunapata imekuwa ngumu, tunahusisha chiefs ama wale ambao ni wa county.
Pengine tu kwa hawa viongozi, je, nao wanawaunga mkono kwa kazi mnayoifanya ama mumetengwa nyinyi mnafanya kazi mahali kwingine tofauti? Kuna kule kushikana ama kuendeleza kazi kwa pamoja, yani ule mwingiliano kati yenu na wale viongozi ama wanawasaidia kufanya hii kazi kwa njia iliyo nzuri?
Nashukuru maofisi ya chiefs na maofisi ya village administrators. Wanatupokea na wanarahisisha kazi yetu. Hapo ndio mahali hata sisi tunapata heshima tukiwa wazee, tunapofanya kazi zetu, na wanatukaribisha na wanapongeza, sababu shida yote ambayo inatokea ndani ya kijiji yetu na tunaona iko zaidi, tunarifaa huko na hao wanatupatia njia ambayo ni ya kurahisisha kuhusisha pia polisi na madara zingine ambazo ingeweza kuhusishwa kwa shida za vijiji yetu.
Pengine tu kabla ya kumalizia malizia tu, sababu tumeona kuna hii CBO, pengine kwa yule ambaye hawezi kutupata kwa lugha ya Kiswahili, ningependa pengine uweze kumsomea tu ili aweze akajua kulitamka hilo jina vizuri kwa manufaa yake, sababu kuna wale ambao pengine watasema hawakuweza kulisikia vizuri, alafu tuambie objectives zao kwa lugha ya Kiingereza, alafu pia mission na vision yake.
Asante. Nashukuru. Ngikarikok a Ngadakarin Mashinani Services. Maana yake Ngikarikok a Ngadakarin kwa Kizungu ni household elders. Na ni tunapeana huduma, ni huduma ambayo ina uelekezi kwa faida ya community. Huduma ambayo inaweza kueleza kwa Kizungu. Our vision is stability and prosperity for every Mashinani household. Our mission, to foster leadership and unity of purpose for positive change in every household. Core areas ambayo tunahusika zaidi ni information, tunakuwa information hub. CBO yetu inakuwa information hub. To be the center of information and channel of communication that ensures the intended person gets the right message at the right time. This information includes and not limited to public participation in the community and government projects, government information, personal business opportunities, community trainings, and just to mention a few. Pili, the second ni create a network to provide a platform for household heads, partners, and stakeholders linkages that will promote improvement of the status and standards of life at family level. Three, household elders hub.
To establish a household elders assembly of Nkarikok Dakarin, that is household elders, where elders discuss issues that concern them and that of the community at large. Equip leadership that is needed in families for desirable results, i.e. parenting alcoholic youths and many other things that brings prosperity to the community. Foster dialogues on cultural issues and its preservation. Offer mentorship to the young generation, governance and political accountability. Core values in innovation and technology, partnership and prosperity, transparency and teamwork, integrity, peace and security.
Kwa kufikia tu hapo mambo na innovation, tungependa pengine wanaokusikiza na wanaokutazama leo hii hapa, huwa mnafanya namna gani kuweza kuwasupport hawa watu wa innovation ama those, huwa mnajaribu kuwainua kivipi nyinyi kama CBO?
Tuna vijana ndani ya community zetu, ndani ya vijiji ambao pia wamekuwa katika hali ya kujua, wengine wametoka mashule, wengine wako na ujuzi ambao ni ya Mungu, yani ni ujuzi ambayo wamepewa na Mungu. Na baadhi yao tumekutana na hawa na tumeona kwamba wanaweza fanya jambo ambayo inaweza kuleta ufanisi kutokana na ile innovations ambayo wako nayo. Tumewazia kabisa kwamba wataweza kuwa wenye faida ndani ya community zetu, na kwa hivyo tunawakuza, tumewaweka pamoja ili waweze kudhihirisha kile ambacho wanaweza kufanya na iangazike, hata serikali waweze kuwatambua.
Kwa hivyo ukimalizia malizia tu, leo hii tumeweza kukutembelea. Je, unapeana ujumbe upi kwa wale vijana ambao ni wabunifu na wako pale nyumbani, pengine wamekalia talanta zao ama vipaji vyao?
Ukweli ni kwamba kuna mambo mengi ambayo vijana wetu wako naye na inapotea, sababu wanapokaa manyumbani, ile ujuzi wako nazo ambaye ingine ni ya kuzaliwa, ingine ni ya masomo, inakuwa wastage. Ninawapatia ujumbe kwamba tuna vijana ambao tuko nao kwa wakati huu, tunaendelea kuwaunganisha, na ni kitu kizuri wewe ukiwa na ujuzi yako, kuja tupatane kwa ofisi zetu za Nkarikok Dakarin, na tutaweza kusaidiana kuwakuza nyinyi vijana wetu, hasa ndio muweze kukaa nje na mambo ambayo haitawasaidia, mambo kama ulevi, yani mambo ya mihadarati na mengineo. Sasa najua tukianza projects kama hizo, tayari responses ya vijana wetu, wengi wao tuko nao, na nakaribisha wengi pia waje pia waungane na wale wenzao waweze kuonyesha talent zao, na itakuwa vizuri sana kwa sababu ya communities ambayo wametoka.
Pengine tu jambo la mwisho, shule ziko zinafungwa sasa hivi, tunajua ni muhula mrefu sana, miezi 2 wanafunzi watakuwa nyumbani. Pengine kama nyinyi kama CBO mna lipi ambalo pengine mnawazia kulifanya fanya ama mnapangia kuhusu wale wanafunzi?
Kama CBO tunahimiza wazazi hasa kwa mashule ambayo ya secondaries, wale wamekuwa nje, tunahimiza wazazi waweze kuungana na sisi ili tuwaelezee ama tuwaunganishe pamoja na partners ambao tunafanya na hawa, ili watoto hawa waweze kufundishwa pia maadili, na hata pia wazazi waweze kuelimishwa jinsi watakavyo Endelesha watoto wao wakati huu ambapo wako likizoni.
Tatizo la mihadarati limekuwa donda sugu kwa baadhi ya vijiji katika kaunti ya Turkana. Je, nyinyi kama wazee wa nyumba kumi msimu huu, je, mnawapa onyo gani wale wanaouza mihadarati hiyo kwa wanafunzi ama kwa kizazi ambacho hakijatosha kutumia mihadarati hiyo?
Tunajua kwamba hii imekuwa ni jambo ambalo imekuwa tatizo sana kwa muda mrefu, na hawa wauzaji ya mihadarati ama na hizi ma drugs ambaye na ya kulewesha, tuna hakika kabisa siku zao zimewadia. Tunajua vijana tukiweka hao kwa mikono yetu na kuwafundisha, hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo tunaweza kutoa kutoka kwa mambo ya mihadarati. Na ndani ya hiyo mafundisho ni baadhi ya mambo kama hiyo, tunasema wale wako na vipawa ya kufanya vitu, tunawakaribisha kwa njia kama hiyo. Hapo ndio mahali tutakuwa tunahimiza hawa vijana na kukuza hizo vipawa zao, na watakuwa na kitu ya kufanya. Wakati mwingi vijana wanaharibika, wanaingia kwa mihadarati sababu ya kukosa kitu ya kufanya, na hiyo ndio njia moja ambayo tunaona tunaweza kumaliza mambo ya ulevi ya vijana wetu. Pia kuna serikali, najua tutapatana na idara ya polisi na tukielewana kama vile wanafanya kazi hiyo, pia hawa ambao wanauza hiyo mihadarati wajue kwamba wakati yao imefika, watakamatwa na wataadhibiwa.
Pengine tu shukrani kwa wale ambao wamekuwa wakikutazama na pengine ambao watakuwa wakikufuatilia moja kwa moja tu, kwa pengine wape tu neno la mwisho kabla ya kuweza kuondoka.
Asante. Hii CBO ya Nkarikok Ng'adakarin Household Elders ni CBO ambayo inaangaza mambo ya utamaduni zetu na pia inaangaza mambo ya maendeleo.
Wote mliotufuatilia na kututazama, natumai sasa mwajua nafasi ya nyumba kumi kwa jamii.